Tatu. Kazi kwenu. Vijana wanasema sababu ya vijana ni nguvu yao. Taratibu kabisa ndivyo wanavyosogea madhabahuni pa Bwana. Bwana harusi anajionyesha bwana harusi, hamna mchezo. Hebu ni vigelegele wapi jamani kwa bwana harusi? Lazima tena wasiwasi. Hawa ndio vijana wa Boroku sasa, hawana wasiwasi. Dennis Samika, naomba umlete mahali hapa. Mlete mahali hapa, mlete mahali hapa, mlete mahali hapa. Bwana harusi jamani, vigelegele wapi kwa ajili ya bwana harusi? Huyo ndio bwana harusi wa leo. Mambo mazuri. Sema hapa akiwa ametulia, hana wasiwasi kabisa. Mama Dennis Tambilija. Mambo ni mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri. Fundi mitambo asante. Fundi mitambo asante. Yaani glass bendi, nipe kazi kidogo. Sawa. Kwa ajili ya kuleta bibi harusi Glory Silas. Naomba fundi mitambo tuwekee mziki safi. Haya, msafara uanze. Safari ianze. Karibu, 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 karibu. Anasogea taratibu akiletwa na letters yao kwa nguvu zote. Piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele. Nawategemea sana kupiga vigelegele, maana nyinyi mmejaliwa kupiga vigelegele. Wa baba miruzi, miruzi wa baba. Namna hiyo. Mambo mazuri. Kazi ipo, kazi ipo, kazi ipo. Fika basi wakaona.
Bwana Yesu asifiwe. Anapendeza, apendeza. Nataka niulize, ni nani anayemtoa Glory Silas Malifedha kuolewa na kijana huyu Dennis Julius Tambilija? Nani anayemtoa? Naona kuna baba amekuja na suti safi. Haleluya! Huyu baba atajitambulisha ni nani, alafu atajibu swali langu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Kwa jina langu naitwa Philip Elias, ni baba mkubwa wa bi harusi mtarajiwa, lakini pia ni mlezi wa bi harusi anayetarajia kufunga ndoa leo.
Amen.
Namtoa binti yetu Glory Silas kuolewa na Dennis Tambilija.
Makofi kwa baba. Haleluya. Makofi kwa baba. Tayari binti ameshatolewa, lakini pia ni nani anayesema mimi niko hapa kwa niaba ya ukoo wetu, tunakubali kumpokea huyu binti ambaye ataenda kuwa mwenga wetu. Naona baba mmoja anakuja naye anakaunda suti moja nzuri. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Robert Burugu Tambilija. Ni baba mdogo wa bwana harusi.
Ndio.
Ninasimama hapa kwa ajili ya kumpokea binti Glory Silas aolewe na Dennis Tambilija.
Makofi kwa baba. Haleluya.
Nataka nipate ushahidi kwamba hawa watoto hawajakubaliana tu wao, wazazi tayari wameridhia makubaliano yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya baba mzazi wa Glory Silas kumtoa binti yao, na baada ya baba mdogo wa bwana harusi kukubali hayo makubaliano ya watoto wao, nataka nimruhusu sasa bwana harusi na mdhamini wake waende huko, maana mimi sijui huyo mzazi wa Glory pengine ana mabinti wengi na wote ni wazito wazito, labda amembadilishia huyu bwana. Sasa ataenda mwenyewe aangalie, aone kama kweli yule aliyetolewa ndiye aliyemposa. Kazi kwako bwana harusi.
Aliko bibi harusi. Eh bwana, huo mwendo sio wa kawaida. Huyo ni Dennis bwana, hauna wasiwasi. Jamani, vigelegele vigelegele. Ongeza vigelegele, ongeza vigelegele jamani.
Naona bwana harusi amefika, naomba amwangalie bibi harusi aliyetolewa, aone kama ndiye. Kama ndiye ataninyoshea mkono tu kuniambia mzee ndiye mwenyewe. Bwana harusi mtarajiwa, huyu aliyetolewa ndiye? Kama ndiye unaniashiria mkono, naambia ndio mwenyewe. Mimi nashangilia, mimi bwana harusi hajaniashiria bado. Ndiye aliyetolewa, ndio aliyemposa. Jamaa ameridhika, ndiye. Makofi kwa bwana harusi.
Taratibu kabisa. Huku ndio mwendo wanaoni. Leo ni njema, leo ni nzuri, leo ni safi. Leo inapendeza. Tarehe 30 ndani ya mwezi wa 9 2023. Dennis Glory. Hii sherehe hii aina yake. Haya bwana. Jamani, vigelegele wapi wakati wanakanyaga madhabahu ya Bwana? Sawa sawa. Naomba weka sawa, weka sawa, weka.
Makofi kwa Bwana. Wengine wote wanaweza wakakaa kasoro maharusi na wadhamini wao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 2 mstari wa 18 hadi wa 24. Maharusi wakae. Makofi kwa Bwana. Haleluya. Naona kama mchangamki. Wewe usipochangamka, Dennis amechangamka mno moyoni mwake. Lakini aliyechangamka wa pili wa kumuunga Dennis mkono ni bibi yake, Bibi Grace. Sasa mwanadamu awaye yote, awe mwanamke awe mwanaume, ana swali kubwa: kwa nini niko duniani? Gani? Nataka niwaambie wote ambao tuko hapa, hatukuja duniani kuzurura, wala Mungu hajatuleta duniani kutembea. Wapenzi wangu, tumekutana hapa leo mbele za Mungu na mkutano huu ili kuunganisha mwanamke huyu na mwanaume huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kwamba iheshimiwe na watu wote. Watu hao wawili kwa maana ya Dennis pamoja na Glory wataka sasa kuingia katika hali. Na wauliza huko kama kuna yeyote katikati yenu anaweza akaonyesha sababu ya halali kwamba mchungaji usimuunganishe Dennis na Glory kwa sababu hii. Unaweza ukasema sasa. Kimya manake hakuna. Kama ulivyonyamaza nisisikie maneno maneno. Unyamaze kimya. Na wageukia Dennis na Glory. Kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu zitafunuliwa.
Na wataka ninyi mkiri sasa, mmoja wenu kama anacho kizuizi cha kuwazuia msiunganishwe kwa halali katika hali takatifu ya ndoa. Kwa kuwa jueni sasa kwamba watu waunganishwao kwa njia isiyoamriwa na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Nataka nikuulize Dennis, unayo sababu yoyote ya kunifanya nisiendelee na swala hili la kuwaunganisha?
Sina sababu.
Hana sababu. Glory Silas, haijalishi umevaa shela nzuri mwanangu, au haijalishi huyo mtu kulia kwako amesema yeye hana sababu, labda wewe unayo sababu. Pengine wamekulazimisha lazimisha, mama mkubwa, baba mkubwa, olewa tu na huyu kijana. Bado unayo nafasi ya kujitetea. Unayo sababu yoyote ya kunifanya nisiendelee na hili zoezi?
Sina sababu baba.
Hana sababu. Makofi kwa Bwana. Haya, mimi Dennis Julius Tambilija
Mimi Dennis Julius Tambilija
na kupokea wewe Glory Silas Malifedha
nakupokea wewe Glory Silas Malifedha uwe mke wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
katika hali zote ambazo Mungu atatuweka,
katika hali zote ambazo Mungu atatuweka.
Nitakupenda na kukulinda,
Nitakupenda na kukulinda
siku zote,
siku zote
tutakazoishi sote wawili.
Tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Amen. Mimi Glory Silas Malifedha
Mimi Glory Silas Malifedha
na kupokea wewe Dennis Julius Tambilija
nakupokea wewe Dennis Julius Tambilija
uwe mume wangu wa halali,
uwe mume wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka.
Katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka.
Nitakupenda na kukutii
Nitakupenda na kukutii
siku zote tutakazoishi sote wawili.
Siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Hebu muulize, umesikia? Muulize tu, umesikia?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Mnisikilize kanisa. Vitu hivi huwa hatufanyi igizo. Ni vizuri sana, sisemi kwa ajili ya hawa tu. Ni vizuri sana tendo hili linapofanyika madhabahuni pa Mungu, ni tendo takatifu. Huwa tunaumia sisi wazazi wa kiroho na hata wazazi wa kimwili pia. Watoto wetu wanapoanza kuwa na kashikashi, wanapoanza kuvurugana, huwa tunaumia. Mara zote sasa hivi nimekuwa mwangalifu. Huwa ninawaambia sana maharusi, mnapokuja madhabahuni pa Mungu muwe mmemaanisha, sio igizo. Ndoa za watakatifu sio za muda au za majaribio, ni ndoa za kudumu. Kwa hiyo hatutarajii, hata kama kutakuwa na changamoto, hatutarajii chochote cha kuwafanya mtengane. Ndio msimamo wa Biblia. Piga makofi kwa Bwana. Kidole chake kwamba ni kweli. Mwinue. Hebu Glory fanye hivi uone kama kweli amekuvisha. Hebu Dennis fanye hivi uonyeshe watu. Glory umevalishwa pete ngapi?
Moja.
Moja. Dennis, umevaa pete ngapi na wewe?
Moja.
Moja. Kwa lugha rahisi, pete ni alama ya agano, ni alama ya maagano. Haipendezi wala haingii akilini we mama kuvaa pete mikono, vidole vyako vitatu hapa hapa hapa. Kwangu mimi kama mchungaji, kuna watu watatu ambao na maagano nao. Hebu mwangalie mmevaa pete ngapi wa mama mlioolewa. Kama unazo tatu au mbili, toa moja, tupa kabisa. Hapo hamnishangilii. Hawa wamekiri mbele yako na mbele za kanisa lako ya kwamba wamependana na ya kwamba wameamua kuishi mbele zako na mbele zetu kama mme na mke. Baba, kama makubaliano yao yalivyo, nami nawaleta mbele zako katika jina la Yesu, ukawabariki vijana hawa, wakawe na ndoa ya amani, wakawe na ndoa ya furaha, wakawe na ndoa nzuri kwa jina la Yesu. Wabariki, wape watoto wa kiume na wa kike, walinde waingiapo na watokapo. Zaidi sana wape roho ya kumcha wewe kwa jina la Yesu. Wadumu katika imani, wadumu katika imani, na maadamu watadumu katika imani kama walivyosema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na kwa kuwa Glory na Dennis wamekiri mbele za Mungu ya kwamba wameamua kuishi kama mme na mke katika ndoa takatifu, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu pamoja na halmashauri kuu ya kanisa la The Evangelistic Assemblies of God pamoja na mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msajili wa ndoa hii, natangaza rasmi kuanzia sasa, Glory Silas Malifedha ni mke halali wa Dennis Julius Tambilija. Na Dennis Julius Tambilija ni mume halali wa Glory Silas Malifedha. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awalinde, awatetee siku zote mtakazoishi katika mwili huu. Amen. Amen. Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Amen.
Nitakuimbia sifa zako Mungu wangu, tena nitalisifu jina lako. Nitakuimbia sifa zako Mungu wangu, tena nitalisifu jina lako. Kwa kuwa nimeona mkono wako Bwana ukitenda kazi pamoja nami.
Basi shukrani gani nimlipe Mungu kwa matendo yake makuu, anajibu maombi yangu. Basi shukrani gani nimlipe Mungu kwa matendo yake makuu, nimwombapo yeye kwa imani, anajibu maombi yangu. Mimi mwenye dhambi amenisamehe,
Haleluya! Shangilie Bwana. Wenzetu wametimiza agizo la nani? La Bwana. Biblia inasema hata mtu asiposhindana kwa halali apewi nini? Taji au tuzo. Lakini wenzetu vijana hawa wameshindana vema, mchana wa leo wanastahili taji. Kwa hiyo niwaombe wasimame, niwakabidhi tuzo yao.
Dhambi zangu zote amefuta kabisa. Mimi mwenye dhambi amenisamehe. Dhambi zangu zote amefuta kabisa. Sina budi sasa kukuimbia.
Amen. Wamalizie wachache, wengine watamalizia baadaye.
Kwa kuwa nimeona mkono wako Bwana ukitenda kazi pamoja na mimi. Nitakuimbia sifa zako Mungu wangu, tena nitalisifu jina lako. Kwa kuwa nimeona mkono wako Bwana ukitenda kazi pamoja na mimi.
Amen. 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 Amen.
Naomba kakae tu kule kwanza, rudini kule wazazi, rudini tu pale wakupiga. Ehe, changamka, changamka, changamka. Wazazi wa bibi harusi, wazazi wa bibi harusi, naomba muinuke, naomba muinuke mje hapa. Wazazi, wazazi, ndugu na jamaa, naomba mje mahali hapa.
Kwa matendo yake makuu
Wazazi, ndugu na jamaa, naomba tufanye hivyo.
yeye kwa imani anajibu maombi yangu. Mimi mwenye dhambi amenisamehe dhambi zangu zote, amefuta kabisa.
Hapa warudi na huko. Waende hapa wengine, hapa wengine
Mimi mwenye dhambi amenisamehe dhambi zangu zote, amefuta kabisa.
hawaelewi.
Sina budi sasa kukuimbia.
Asante waandishi wa habari, asante. Naomba wazazi, ndugu na jamaa wa bibi harusi mkakae. Haya, niombe waje hapa. Naomba umsaidie Bibi Grace, msaidie aje asimame hapa. Naomba msogeze. Naomba aje Mame hapa, msogeze hapa, huko mbali, msogeze hapa, msogeze hapa. Bibi njoo, njoo. Taratibu. Kuna nafasi huko, kuna nafasi huko, kuna nafasi huko. Mashemasi, mashemasi mjiandae. Na wazee wa kanisa mwepo karibu karibu, wazee wa kanisa mwe karibu. Mashemasi jiandae, wazee wa kanisa mwe karibu.
Basi shukrani gani nimlipe
Asante waandishi wa habari, asante.
kwa matendo yake makuu?
Mashemasi naomba wakati anatoka muingie hapa. Mashemasi wote, wazee wa kanisa popote mlipo mjiandae, mwe karibu karibu.
Anani
Mashemasi changamka,
basi shukrani gani nimlipe kwa matendo yake makuu?
wazee wa kanisa mjiandae.